Ulizuka mjini Watamu hii leo baada ya wakazi pamoja na wanaharakati wa mazingira na watetezi wa haki za kibinadamu kukabiliana na maafisa wa polisi wakipinga ujenzi wa mradi wa nyumba unaodaiwa kukaidi amri ya Mahakama Kuu. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Carol Wangari, ni kuwa maandamano hayo yameibua mvutano mkali kati ya maslahi ya jamii, sheria na ulinzi wa mazingira.
Hali ya taharuki ilitanda mjini Watamu hii leo, wakaazi, wanaharakati wa mazingira na watetezi wa haki za kibinadamu wakijitokeza kupinga mradi wa ujenzi wa nyumba unaodaiwa kuwa kinyume cha amri za Mahakama Kuu. Na hapa wanaharakati, wakazi na viongozi wa jamii walikusanyika kwenye eneo la mradi na kisha kuzipachika nakala za amri za mahakama, wakisisitiza kuwa serikali haiwezi kulazimisha miradi isiyokubaliwa na wananchi.
We are extremely disturbed that there is a court order that was issued by Malindi Courts on 24th of December asking that the status quo be maintained. But what we are seeing is that the cutting of trees is going on, the clearing of the land is going on, and the police are protecting them.
Kitu ambacho tunasema leo, the contractor or the developer and those behind this project here are in contempt of a court order. Hawaheshimu sheria.
The first thing nakutana nayo hapa the main roundabout ni fence, naambiwa ati kuna project inajengwa, sijui affordable housing nini. It has been quite quite disappointing.
Mvutano huu ulizidi makali pale wanaharakati walipojaribu kuingia ndani ya eneo la ujenzi wakitaka shughuli zote zisitishwe mara moja, huku wakituhumu polisi kwa kile wanachodai kumlinda mwanakandarasi badala ya kutekeleza sheria.
So the police are protecting the violation of a court order. How can they do that? Police are not respecting the law. Police are not respecting the court order. And this is unacceptable.
Alikuwa anafaa ingie kule ndani awaambie kuna court document hapa from the High Court of Malindi, huu mradi unafaa usitishwe. Lakini the OCS is doing the contrary. The OCS anataka kusimamisha wale ambao wanaambia wale wanyanyapaa obey the court order.
Acheni kutumika vibaya. Your work is to protect the community, and what you're doing here is going against the community. Stand together with the community. Help the community protect their park.
Vilevile wakazi hao walipaza sauti zao dhidi ya uharibifu wa mazingira, huku wakisema zaidi ya miti iliyohifadhiwa kwa miaka 35 imekatwa ikiacha alama ya uharibifu wa mazingira ya Watamu.
Kuna sehemu nyingi ambazo tungewaonyesha na mradi ukafanya nini? Ukaendelea. Kwa hivyo let me make myself very clear again. We are not here to oppose it, but we are only concerned because as citizens we have our rights. And one of the rights is the right to be heard whenever there's anything that doesn't seem to be going well, right?
Carol Wangari Wanjiru, Runinga ya TV47.